Mshery, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Uko poa.
Mazoezi yameendaje?
Yako poa sana.
Chini ya Sead Ramovic mnajionaje?
Tuko vizuri kwa sababu tunaendelea kutrain naye, kwa hiyo tunazidi kuupdate vitu vyake ambavyo anatupa.
Kuna ugumu wote kwenda kuanza na kocha mpya katika michuano ya CAF?
Kila mwalimu anakuja na mfumo wake. Kwa hiyo sisi kazi yetu kufanya kile ambacho anatuambia.
Mnajiona mkiimarika?
Inshallah itakuwa vizuri.
Nataka nikupe zawadi. Sawa?
Sawa, asante.
Au utaingiza mkono hapo utachukua karatasi kimoja.
Hizo sasa makaratasi zawadi hizo.
Sasa kuna zawadi, yani kuna kimoja kimeandikwa zawadi ambacho ukiona zawadi umepata basi unaichukua.
Sawa. Okay. Sawa.
Chagua kimoja.
Chague kimoja.
Tukisome. Soma swali lako.
Ukiacha Yanga ni timu gani nyingine huwa unapenda kuangalia mechi zake bila kukosa?
Haya.
Kuacha Yanga. Nijibu, si ndio manake?
Yeah, jibu. Umekosa zawadi, jibu.
Mimi nafuatilia mechi nyingi za ligi kuu kwa sababu ni watu ambao nitakutana nao kwa mechi nyingi na naziangalia. Kuacha Yanga, mechi nyingi zote za ligi kuu ambazo nikipata muda kuangalia naangalia.
Basi tuangalie cha pili. Tunafanya mpaka vinne, ukikosa zawadi basi sio bahati yako.
Hii mbona kama zawadi.
Okay.
Nazungumza Kiswahili, English na Kisambaa.
Hebu ongea Kisambaa kidogo. Tupe salamu ya Kisambaa.
Eh? Chengine.
Tupe salamu ya Kisambaa kidogo.
Kisambaa cha nacho kinachekesha sana.
Sawa, tutafute cha tatu eh?
Haya poa. Hapa hamna zawadi hapa.
Zawadi ipo, sema hujaipata. Soma kwa nguvu.
Ulishawahi kutoka kambini ukaenda kupati? Hapana.
Hujawahi.
Sikuwahi kufanya.
Kijana mwema kabisa. Cha mwisho hapa si zawadi utaipata.
Wewe hamna zawadi huyo unanitania huko.
Cha mwisho Mshery. Kimoja kirudishe.
Haya sawa.
Si ndio yenyewe?
Nguo yako ya gharama uliwahi kununua ni bei gani? Nguo ya gharama nilonunua kabisa ni 35,000.
Baili.
Of course lazima. Wewe unajua mimi kesho nitakuwepo wapi?
Bwana, shukrani sana.
Poa, poa, asante.